Tumsifu Yesu Kristo. Maisha yanabadilika. Kila kitu kina majira yake. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya 1. Kila kitu kina majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Lakini waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 17. Tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 16 hadi 17. Hakuna mtu anayetia kiraka kikuukuu katika vazi jipya, wala hakuna mtu anayetia divai mpya katika viriba vya zamani. Hii inamaanisha nini? Maisha yanabadilika. Tusikariri maisha kwamba ilivyokuwa zamani ndivyo itakavyokuwa leo. Hapana. Maisha ya mwanadamu ni mfano wa wingu. Ukilitazama wingu utaliona katika umbo la namna hii, lakini utakaporudisha macho chini, ukiinuka tena utakuta ni umbo jingine. Kwa hiyo tusikariri maisha. Lakini unapopiga hatua katika mto wa maji yanayotiririka, hutarudisha mguu wako katika nyayo ile uliyoipiga. Maana yake ni nini? Maisha yanabadilika. Kila siku ni mpya. Kila siku ni mpya. Badilika kulingana na ulipo. Jifunze kubadilika kabla ya mabadiliko hayaja kubadilikia. Maisha ni mfululizo wa mabadiliko. Anayekubali kubadilika ndiye anayekuwa na uwezo wa kuishi bila stress. Tusaidiane kubadilika katika yale yanayompendeza Mungu. Na tukubali kubadilika kulingana na nyakati. Nyakati ndizo zinazosema tuishi staili gani ya maisha. Tusikariri nyakati. Nyakati zinabadilika, na hasa katika ulimwengu huu unaoenda kasi katika mambo ya teknolojia. Asante.